Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kupeana ushindani. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa mara ya kwanza klabu ya soka ya Al Ahly imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya mnyama Simba. Fahamu bao la Al Ahly liliweza kupatikana mapema tu katika dakika 4 kupitia kwa mchezaji Ahmed Nabil Koka, ambapo mchezaji huyu aliweza kutumia makosa ambayo aliweza kufanywa na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, kisha akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba. Mpaka mpira unamalizika, klabu ya soka ya Simba imeweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, licha ya Simba kumiliki mpira kwa asilimia 63, lakini ndio hivyo, klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kufanikiwa kuiadhibu klabu ya soka ya Simba katika mchezo ambao umeweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafahamu nyota wa mchezo ameweza kuibuka golikipa wa Al Ahly Mustafa Shobeir, ambapo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuokoa michomo ya hatari ambayo mnyama Simba aliweza kuipiga katika lango la Al Ahly. Lakini kwa upande mwingine fahamu tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, basi kwa upande mwingine kutakuwa na mchezo wa marejano ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa pale Cairo. Kwa hiyo ili mnyama Simba kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, basi wanahitaji kumfunga mabao 2-0 klabu ya soka ya Al Ahly pale nchini Misri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kuwa kigumu, lakini mpira ni mchezo ambao una matokeo mengi ya kushangaza. Kwa hiyo tunaamini mnyama Simba anaweza akapata mabao pale nchini Misri dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu tumeishuhudia Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inaweza kupata matokeo sehemu yoyote kutokana na ubora ambao walionao. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupindua meza kibabe pale Cairo Misri tarehe 5 ya mwezi wa 4, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako kwa mchezo ambao Simba wameweza kuucheza dhidi ya Al Ahly na kuweza kupoteza bao 1-0. Je, Simba walifeli wapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly? Kwa sababu ukiangalia kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa butu, wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba sabu ambazo zinafanywa na kocha Benchika ni sabu ambazo kwa upande mwingine zinachelewesha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kuifanya Simba kuto kupata matokeo mazuri. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Du AHMED ALLY, kwa upande wake ameweza kutoa neno kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Fahamu, AHMED ALLY ameweza kuposti bango likimuonyesha mshabiki wa Simba akisema hivi, tunaitaka nusu fainali. Kisha kwa chini AHMED ALLY akaandika hivi, tumepoteza mchezo katika siku tuliyokuwa bora sana kiwanjani. Nafasi nyingi tumetengeneza, nafasi nyingi tumepoteza. Huo ndio mpira. Bado tunao nafasi kuipambania timu yetu katika mechi ya marudiano. Malengo yetu ni yale yale, nusu fainali. Hakuna kukata tamaa. Mechi ya marudiano itaamua sisi au wao. Pole na Simba, vita bado inaendelea. Huyo ni AHMED ALLY kwa upande wake akijaribu kuwatia moyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Lakini siku ya leo AHMED ALLY ameweza kuposti picha ikiwaonyesha mashabiki wengi ambao waliweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kujaza uwanja huo. Kisha akaandika hivi, asanteni wana Simba kwa kutimiza wajibu wenu ipasavyo. Asanteni matawi yote ya Dizim mikoani kwa kuja kwa wingi katika mchezo wetu wa jana. Sasa nguvu kubwa tunaielekeza katika mchezo wa marudiano. Hatujakata tamaa wala hatufi moyo, tunafanyia kazi mapungufu yetu. Tutakuwa na mchezo bora wa marudiano, nafasi bado ipo, kilichobaki kupigania nafasi hiyo. Cairo itaamua sisi Au wao. Huyo ni Ahmed Ally siku ya leo akiendelea kuwatia moyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini bado mnyama anayo nafasi ya kuweza kutinga nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.